Kwa hiyo mara baada ya kukamilisha kazi hiyo, sasa nikawa na kazi pia ya kuweka historia na mimi. Unapopokea wilaya lazima nawe ujiongeze kufanya mambo ambayo hayakufanyika kabla. Leo tunakutana hapa kuzindua pia doria ya kwanza tangu wilaya ya Arumeru kuumbwa kwa kufanywa na vyombo hivi vya moto aina ya pikipiki. Kwa hiyo leo mimi naandika historia nyingine mpya katika wilaya ya Arumeru. Nimekuwa DC wa kwanza kutengeneza mkakati na kutengeneza njia ambayo imetuwezesha sasa na sisi leo kuzindua doria ya kwanza inayofanywa na jeshi la polisi kupitia pikipiki. Nimeelezwa tangu kituo hiki kuanzishwa na tangu wilaya ya Arumeru mwaka 1977 kuwa wilaya na tangu mwaka 2002 halmashauri ya Meru kuwa halmashauri, hatukuwahi kuwa na doria ya pikipiki. Doria ya pikipiki tulikuwa tunaiona tu Dar es Salaam, tunaiona na Mwanza. Kwa na mimi nimeingia kwenye historia, na hata Arusha mjini na Arusha kiujumla hatukuwa na doria ya pikipiki. Doria ya pikipiki sasa, ile doria yenyewe inafanywa hapa Arumeru. Sisi tunamshukuru Mungu kuwa wa kwanza katika wilaya hii na mkoa huu kuanzisha na kuzindua zoezi la ufanyaji wa doria kwa kupitia pikipiki hizi tulizo nazo. Na niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, si serikali hatutalala. Tutaendelea kuhakikisha ulinzi na usalama tunaupa kipaumbele. Ndio maana kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja na miezi miwili sasa, ambao Mungu amenipa fursa ya kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, hatukushuhudia na hatukuwahi kuona na hatutaona matukio yoyote ya silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa kutumia silaha, au wizi ule wa kuvunja manyumba ya watu, wizi wa kukaba na kuua watu. Katika wilaya ya Arumeru tumeanza, tumefanikiwa na tutaendelea. Na katika kipindi ambacho Mungu atatupa fursa ya kuendelea kuwa watumishi hapa, tutaka kuona wilaya ya Arumeru inaendelea kuwa wilaya salama kiulinzi, lakini inaendelea kuwa wilaya salama kiuwekezaji, ili tumletee mwananchi maendeleo na tunaishi maisha yetu sawa sawa. Na mimi naendelea kuwahakikishia askari wangu, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kushikamana ili kuhakikisha tunaondoa changamoto tulizo nazo. La mwisho, neno langu kwenu na kwako OCD, pikipiki hizi tumezipata ni kwa ajili ya kuimarisha doria. Pikipiki hizi zimetoka katika fedha za Watanzania. Pikipiki hizi ni sehemu ya faida walioipata benki kupitia amana, kupitia mikopo na uwekezaji wananchi waliofanya katika benki yetu. Pikipiki hizi ni sehemu ya fedha za Watanzania, na benki kupitia mpango wao wa CSR, Corporate Social Responsibility, ikaona ni busara na ni vizuri sisi kutupa pikipiki hizi. Pikipiki hizi sio kwa ajili ya shughuli zetu binafsi. Pikipiki hizi ni kwa ajili ya doria. Ni kuombe OCD, niwaombe askari wangu watakaotumia pikipiki hizi. Ndiyo, kuna saa unakwenda unapaki baa, unakula chakula, unakula mchemsho, lakini hatutarajii pikipiki hii kuona askari anaendesha amevaa kiraia, ameenda amepaki baa pale, anapiga mbili tatu kupitia pikipiki hizi. Pikipiki hizi tumepewa kwa ajili ya kazi. Hawa benki watafurahi na watatamani kuona pikipiki hizi muda wote ziko vichochoroni huko, ziko mitaani zikiimarisha doria zetu.
Benki ya CRDB inatambua kuwa jeshi la polisi liweze kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi linahitaji vifaa na miundombinu iliyo bora. Kutokana na ukweli huo basi, Benki ya CRDB ikiwa sehemu ya jamii na mdau mkubwa wa maendeleo imekuwa ikichangia katika kuboresha utendaji wa jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali nchini. Haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo benki yetu pendwa ya CRDB imeshirikiana na jeshi la polisi. Kama mnaweza mkakumbuka, tulifanya jitihada za ukarabati na ununuzi wa vifaa vya kisasa kwa ajili ya kituo cha mawasiliano cha jeshi la polisi, yaani Police Call Center kilichopo Dar es Salaam.
Sisi naomba tukuhakikishie kanda ya kaskazini tutafanya kazi pamoja na nyinyi ili tuweze kuhakikisha kwamba mikakati yote ya serikali ya awamu ya tano inatimia na inatimia kwa wakati.